Kwanza mimi ninavyoona mngependa kila mfano kama hapa iwe na facility zote. Sawa? Ni kama hiyo niliyosema kwamba hata wauza matunda na nini wanatengewa sehemu yao. Wengine watakwenda kule mnakosema sokoni, lakini wengine wanaweza kuja kwa sababu hawa ndio wanakuwaga saa nyingine wanabadilika wanakuwa wateja watakao kuwa huku. Jioni wakati anakwenda nyumbani atabidi anunue nyanya na anakwenda nazo. Sasa ile ni kiasi cha nyinyi na machinga mkikaa mkapiga bongo vizuri, mnaweza kufanya multipurpose, kila sehemu inakuwa na mchanganyiko. Ile haina shida kwa sababu bado wateja wanakuwa hawa hawa, saa nyingine ndio wanakuwa wauzaji, saa nyingine ndio wanakuwa wenye kununua hivyo vitu. Unaweza kukuta kwamba kuna nyumba inakaribia kuisha miaka yake, si viwanja viwaga vina miaka vingine 99. Kuna maeneo mengi sana hata katikati ya mji pale vingine vimeisha, lakini utakuta wamerenew kijanja, ambapo eneo hili ingeweza kubadilisha matumizi. Kwa hiyo nadhani ile itatusaidia sana kupunguza hii. Na lile la mwisho ambalo wamelizungumza sasa hivi, muhakikishe necessary facilities zimewekwa kwanza kabla ya kuwahamishia. Itasaidia sana kwa sababu sasa ukiwaleta mfano kama kesho ukawaleta, wataanza kuweka nani, itakuwa choo kila sehemu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wameondoka wenyewe, walikaa vikao na uongozi wa wilaya, walipokubaliana tena ni viongozi wa machinga walianza kubomoa mabanda yao, wakaondoka na wameenda kwa kadiri ya mwelekeo, na wamekubali kwamba ndio mwelekeo wa nchi na wenyewe lazima watii kama viongozi wa machinga. Hili jambo mimi ninawapongeza viongozi wote wa machinga, walilisimamia hivi, na panapotokea miongoni mwao wanakwenda kinyume kidogo, hawa walipaza sauti kusema hapana, njia ni hii, hiyo sio njia sahihi ya kurudi nyuma. Kwa hiyo wamekuwa na misimamo hiyo, nami ninawaunga mkono na nikuhakikishie tumefika mahali pazuri mno kwenye upande wa zoezi hili. Zilizobakia ni hatua chache za maeneo machache machache kuendelea kuwapanga kwa kadiri mahitaji yanavyokamilika ili zoezi likamilike, na naamini, ni imani yangu, mwezi wa 11 tutamaliza zoezi hili kubwa. Wilaya niagize wawe wana kikao hata kama ni kila siku au siku moja, siku ya pili watathmini wanapiga hatua ipi kwenye maeneo ya machinga kwa kero ambazo zimejitokeza katika kila eneo, ili tuweze kulimaliza hili zoezi. Tuna mazoezi mengi hapo yanahitaji muda wetu pia. Kwa hiyo kwenye eneo hilo lipo namna hiyo, na uwezo ni mkubwa. Eneo kubwa la machinga kwenye mkoa wa Mwanza ni Nyamagana. Nyamagana tunakadiria wanaweza kufika hata 10,000, Mheshimiwa Mwenyekiti, 8,000 kwenda 10,000. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Kwa hiyo Buhongwa wamewekwa wengi, na hapa kwa Mzee Ukwaju ni eneo ambalo litakuwa na watu wengi.
Yaani ombi langu mimi kila siku nalopigia kelele, kama hatua hizi zimechukuliwa, serikali imeamua kweli kutuondoa vizuri kwa utaratibu, basi wasilegeze wanaorudi mjini na wenyewe waje tubana nao kule, maana wanazidi kutupunguzia wateja wasifike kule. Hilo ndio swala la msingi. Lakini kama wanajua hawatakuwa na udhibiti mkubwa, basi waturuhusu tuendelee. Lakini mimi niwaombe, kama wameamua kutupeleka kule kutupanga vizuri na tumelizia, basi na huku ndani kweli watusafishe, tuendelee na safari. Mengine kama yatakuwepo hatutajua. Lakini pia tuombe, mimi narudia kusema hawa ndio wamiliki wa vyombo vya habari, waendelee kuya promote yale masoko ili wateja wayajue yalikohamia, kwa sababu watakapoyajua yalikohamia itatusapoti hata sisi kupata wateja kule kufanya biashara zetu.
Hali ya soko ni nzuri, watu wameanza kuingia. Namshukuru Mungu, tunafanya kazi na mambo yanaenda. Na hisi jinsi siku zinavyozidi kwenda, mambo yatazidi kuwa mazuri na tutafanya biashara kama tulikotoka. Cha msingi mtuwekee umeme, tufanye kazi mpaka saa 4 ya usiku hapa, na mabanda kidogo tuwashe taa.